Mkurugenzi mtendaji mpya wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC Ephraim Mafuru, ambaye aliteuliwa na Rais wa Tanzania, ameahidi kufanya uwekezaji mkubwa utakaoendana na mahitaji ya soko katika kituo hicho ili kurejesha heshima iliyopotea katika kituo hicho. Mafuru ameyasema hayo mbele ya waandishi wa habari wakati alipokuwa akiripoti kwenye kituo chake kipya cha kazi kabla ya mkurugenzi mtendaji huyo mpya kuteuliwa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kituo hicho kilikuwa kikiendeshwa na kaimu mkurugenzi mtendaji Savo Mung'ong'o baada ya aliyekuwa mtendaji Elishilia Kaaya kufariki dunia Julai 9, 2021.
Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa dhamana ya kuwa kiongozi wa kituo hiki cha mikutano cha kimataifa hapa Arusha cha AICC. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhamana hiyo, na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa hekima na busara ambayo imepelekea Mheshimiwa Rais aweze kunipa dhamana hii. Kama mnavyotambua, kituo hiki cha AICC kimekuwepo kwa miaka 45. Tumekuwa ndio kituo kikubwa cha kuandaa mikutano sio tu ya kitaifa, ya kikanda na mikutano mikubwa ya kimataifa hapa nchini Tanzania kwa miaka 45. Tumeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa kidiplomasia na hasa sekta hii ya utalii wa mikutano. Lakini kama mnavyotambua, miaka mitatu iliyopita baada ya ugonjwa wa corona kuingia duniani, nchi nyingi sana zimeweza kuathirika na hasa sekta ya utalii. Tanzania sio kisiwa na sisi tuliathirika. Kwa hiyo mchango wa sekta ya utalii na hasa utalii wa mikutano ulishuka. Lakini pia tunatambua ya kwamba majirani zetu ambao pia wameingia katika sekta hii wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika vituo vya kisasa ambavyo vinaendana na mahitaji ya soko hili la mikutano ya kimataifa. Sisi kama taifa tumejizatiti kupitia kituo chetu kwamba tutaendelea kuwekeza kwa kutambua mahitaji ya soko ili Tanzania irudi katika ramani ya kituo kikubwa cha kuvutia utalii wa mikutano hapa nchini Tanzania, na tuendelee kuchangia katika pato la taifa kupitia sekta mbalimbali. Tunapoiongelea AICC hatuongelei mikutano peke yake. Tunaongelea multiplier effect ya sekta mbalimbali za uchumi: mahoteli, sekta ya utalii, vyombo vya usafiri, migahawa ya vyakula, na tunaongelea vyombo vya usafiri hata bodaboda. Watu wanaotoa huduma katika mikutano hii wote wataendelea kunufaika na uwekezaji huu ambao tunaofanya hapa. Ni waahidi wa Tanzania na hasa wanahabari kwamba tuendelee kushirikiana ili tuitangaze Tanzania yetu jinsi ambavyo wazee wetu walisema hii ni Geneva ya Afrika, au tunavyosema we bring the world to Tanzania. Tutaitafasiri hii kwa kila mmoja aliyeko katika kituo hiki ajue analeta mchango gani ili Tanzania iendelee kujulikana katika sekta ya utalii wa mikutano hapa duniani. Wana utaalamu wa sekta ya masoko, ni lazima uweze kutangaza unique features ulizonazo kama kituo kabla hata ya kuanza kusema target zako ni zipi. Lakini haitusaidii kama kituo jengo liko nusu alafu unasema unaendesha kibiashara. Lazima tujiendeshe kibiashara, tutajiwekea malengo na kila mmoja katika kituo atakuwa na nafasi yake ya kufanya, ili tunapokwenda kuiuza AICC tunaiuza kama package. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa mahoteli, tutatengeneza standards, tutashirikiana na vyombo vya usafiri, sekta zote zinazohusika na kupokea wageni lazima ziweze kuimba wimbo wa AICC wa jinsi gani tutawaridhisha wateja ambao walihama kwenda katika nchi zingine sasa waweze kurudi hapa nchini Tanzania.